Welcome. Shukrani sana kwa kuendelea kunipa support yako. My brother, my sister. Maze, kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii yangu ambayo mimi huzungumza kuhusu mapenzi, mambo ya kupeana raha ndani ya bedroom. Jinsi ambavyo ndoa zinapaswa kukua, jinsi ya kusimamisha mapenzi yako katika ile ndoa, jinsi ya kusimamisha mapenzi yenu katika ile uhusiano ambao mko nao kati ya mwanamke na mwanaume. Mimi sizungumzi kuhusu mapenzi ya mwanaume na mwanaume ama ya mwanamke na mwanamke. Kwa ufupi, sizungumzi kuhusu mapenzi ya gay na lesbian. Mimi nazungumza kuhusu mapenzi ya mwanaume na mwanamke, hao watu wawili, kwa sababu hata kwenye Biblia hii inazungumza kuhusu hao watu wawili, haizungumzi kuhusu mwanaume na mwanaume ama mwanamke na mwanamke. Mimi siko huko. Sawa, ndio. Leo ninataka kuongea na wanadada jinsi unaweza kuride mwanaume. Ni vipi unaweza ride mwanaume bila ya kuchoka na bila ya kuumia, na ufike kileleni kwa raha, kwa kusikia utamu na kwa kuweza kuenjoy hiyo game. Unaelewa? Yes. Unajua mara mingi wanadada wanalalamika kuwa ati hii kuride ni uchungu, hii kuride unachoka, na mwanaume naye hajui vile anaweza patia mwanadada raha, na ila mwanaume ila hali mwanaume anataka ule mwanadada akae juu yake aweze kumride. Mazee, unapata kitu nasema? Wanawake wengi unajua wangependa kuride, wangependa kuenjoy hii game, kuweza kukalia ule msee pale juu na kusikia ile utamu ya kukaa pale juu yake, unaelewa? Lakini sasa inakuwa ngumu sababu huyu mwanadada hajui kuride, ama akikaa pale juu ni kurukaruka tu. Unajua vile ukikaa kwa juu ya danki, anaruka juu, anaruka juu. Haifai hivyo. Ati unaenda juu unarudi chini, unaenda juu unarudi chini. Sio hiyo. Jambo la kwanza kama kawaida, lazima mfanye usafi. Usafi ni kitu ya muhimu. Ndiposa wakati mnaingia pale mnaanza kudarana, isifike mahali mnaanza kusikia tu harufu twingine tunatokea mahali twenye hamuelewi tunatokea wapi, au sio? Alafu jambo la pili, mnadarana, mnatiana katika hali ya kutaka kudinyana. Unahakikisha mwanadada ako maji kabisa, unahakikisha mwanaume ako maji kabisa, ile kuni imesimama iko very strong, yenye ukikalia hivi unasikia tu ina slide, inateremka tu, yani inaingia tu yenyewe, unaelewa? So mwanadada, wakati nyinyi watu wawili mmehakikisha ama mmeona mko, yani hamwezi vumilia tena. Sasa huo ndo wakati mwanaume analala kwa mgongo, anaekelea kitu kama pilo kwa kichwa yake pale, ndiposa kichwa yake ikuwe iko juu kidogo. Alafu wewe mwanadada unakuja una spread miguu zako, una spread miguu zako, na mwanaume anakuwa amelala amenyosha miguu zake, lakini anapanua miguu kidogo, ndiposa zile balls, zile makende, wakati mwanadada unakalia, wakati unakalia unajua zinafaa zirudi kwa mapaja yake mwanaume. Juu ukikalia unaweza kalia zile balls na ikuwe imekata kila kitu. Juu niliwaambia ukigusa tu ile balls tu kidogo tu, kimakosa tu gusa tu kidogo kwa njia ambayo haistahili, basi ni hivyo, sababu zile makende ziko very sensitive. Umeelewa? So wakati unakalia, unakalia kistaarabu. Before uikalie, unaenda juu yake, una spread miguu, alafu unakalia, hauingizi ndani, unaikalia. So inabaki iko pale katikati ya zile lips za kuma pale. Inalala mpaka inafika pale kwa kile kinembe.
Unaniget get. Alafu una lean, unalala ni kama unamlalia. Unamlalia, eh? Unakuja hivi unamlalia, alafu hii kei yako inakuja imelalia juu ya kuni. Ile kuni inakuwa iko katikati ya zile lips. So kile kitu ambacho unaanza kufanya, unaanza kuslide on it. Kuslide on it. Una slide mbele, una slide nyuma, mbele nyuma. Una feel, yani kitu ambayo unafanya, unaongezea nyege na unaongezea nyege kwa huyu mwanaume. Kwanza ikipata kama zile lips ni zile nono, zile mashavu ni zile nono zenye zimefura mzuri, ukifunika hivi inakaa almost quarter ya ile kuni inakuwa imeingia ndani. So inafanya ile kuni inasikia ile joto mzuri, na we mwenyewe unaisugulia pale unasikia raha. So wakati unasugua hivyo inagusa kinembe, inarudi nyuma, unagusisha kinembe, unarudi nyuma, na huku unapatia mwanaume ama mwanaume ukiwa unanisikiza, unachukua unashika zile nyonyo zake, unaweka kwa mdomo yako, ile nipples unazisuck poa, unazimumunya kana kwamba unamumunya lollipop. Unaisuck mzuri, mwanaume anasikia mzuri. The more unamsuck hivyo, the more anahisi huku chini utamu, anaendelea kusugua hivyo, eh? Ukitoka kwa hii moja unarudi kwa hii nyingine. Alafu sasa mwanadada unakuja unasonga mbele, alafu hii kitu unaishika mzuri na mkono wako unaionesha njia, eh? Ukiionesha njia sasa unairudia nyuma pole pole. Ukiwa umemlalia hivyo unarudi nyuma, eh? So ukisharudi nyuma una make sure imeingia yote. Ikishaingia yote, ukiwa bado umemlalia hivyo, so unaanza unaelewa? Unapinda mgongo, unafanya ni kama unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda mbele, yani ni kama unataka kuikalia alafu unarudi unalala tena, ni kama unataka kuikalia alafu unarudi unalala, but ni mgongo ndio unapinda. So inakuwa inafanya hivi, inafanya. So wakati unafanya hivi inaingia yote. Ukifanya hivi, wakati unafanya hivi unafanya kama umeapply pressure, so inasugua mzuri, unarudisha ndani, unaisugua mzuri, inafanya mwanaume anasikia poa, na wewe mwanadada unasikia poa. Unasikia yale mashavu yameshika ile nunu mzuri. Alafu sasa unarudi unakaa straight. Yeah? Ukikaa straight unapinda mgongo, unasukuma kifua mbele hivi, eh? Alafu ukishasugua kifua mbele hivi inakaa ni kama ushaona vile watu ambao wana inaitwa ku meditate, ume cross miguu hivi, umekaa hivi, eh? So pale umekaa hivyo, but hizi miguu zako umezispread zimeenda hivi, alafu unakaa hivi. Ukikaa hivi kiuno chako kinakaa ni kama kwamba kinaenda C, alafu makalio yanabaki yako kule nyuma. So makalio akiwa yako kule nyuma, mwanaume anakushika hapa kwa kiuno, so we unaanza ku wind your waist, you wind, yeah? You wind, unaelewa? Una wind your waist, wind, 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 alafu una move forward, back, forward, back, forward, back, and then tena unarudi unaanza kuwine, una wine. Ukishafanya hivyo unainuka, ni kama unainuka juu kidogo, unainuka juu mpaka unafika karibu 3/4 ya ile kuni, alafu unaichezea hapo kwa hewa, unafanya ni kama unaingiza unachomoa, unaingiza unachomoa, Alafu unachomoa yote, mwanaume anachizi, alafu tena unarudisha pole pole, unaihold hapo kwa almost a half, unaanza kuizungushia hapo katikati, unaizungusha round round round, alafu unapeleka mbele, unarudisha ikiwa pale nusu, unarudisha mbele nyuma, mbele nyuma, alafu unaifunika yote. Ukishaifunika yote, sasa hapo umeanza kuhisi ile utamu, unaanza kugrind. Kugrind inamaanisha ukigrind unasugua kinembe, unasugua nunuu kwa ile Kwa ule msee sasa unaisugua mzuri, you wine, unaisugua round round, mbele nyuma, mbele nyuma. Saa zile unataka kukaa, kuna kakitu unasikia vile kuni imeshika, nasikia ni kama imegusa sasa E-spot. Ile E-spot inateremka chini inagusa kichwa cha kuni. Sasa hiyo ndio mwanaume anasikia utamu, na wewe mwanadada hutaki kutoka pale. Sasa hiyo unashika hivi mwanaume. Be creative my sister, be creative. Shika huyo mwanaume shingo hivi, muinue, mweke kwa nyonyo, mteremshie hivi, and you wind your waist, unajisugulia mzuri. Wakati mwanaume ameshika nyonyo pale, unamwachilia sasa, unajishikilia kwa kifua chake vizuri, so you una ride mzuri, una wine hiyo kitu, una ride mbele nyuma, mbele nyuma, mbele nyuma, mpaka unasikia wa umemwaga mazee kwa raha. Wakati unasikia kumwaga, ndio mwanaume anaendelea kukunyonya ile matiti mazee. Bro, dem akikwambia uma hiyo, uma hiyo mnyonyo, hapana weka meno. Hiyo inamaanisha tumia lips. So ukiuma hivyo mwanadada anasikia mzuri. So unauma unasaka, unauma unasaka, na ndio mwanadada anaongeza speed. Akiongeza speed pia msaidie ku Alafu akimaliza hiyo, mnatulia kidogo tena, anageuka, anaanza na kuonesha makalio, mwili iko huko. So akiwa ako hivyo, wewe mwanaume una spread miguu. Ukispread miguu, mwanadada anaingia, ni kama anaingia katikati ya miguu yako, alafu ana lean huko mbele, anakubakishia makalio huko. So ile kuni inabaki inaingia yote ndani. So pale anafanya ni kama ana bounce on it, bounce on it, bounce on it, but not really bouncing. Haeki ile pressure, lakini sasa na hii wine pole pole, yani ni kama anaangukia anachomoka, anaangukia anachomoka, unaona. Lakini wakati anafanya hivyo inakuja ni kama amehook, alafu ana kama ana pull. Sasa naipeleka ina slow motion, unaelewa, ina slow motion, slow motion, na kitu inakuwa iko tamu. Akimaliza hiyo anageuka sasa anakuangalia. Akikuangalia anakaa ni kana kwamba anataka kususu, kuchuchumaa yani, Ni kama anataka kususu. So ile kususu inamaanisha hizi miguu zake ni kama amezikunja hivi. Yeah? So wewe mwanaume unakuja unamshika makalio pale chini. Hiyo kuni inakuwa iko very strong, so unamsaidia kuenda juu, akirudi chini inaingia yote, kuenda juu, akirudi chini inaingia yote, lakini sasa unampeleka slowly slowly, and all the time make sure dem ako wet, all the time make sure dem ako wet. Si ati ikifika, unajua ikikuwa dry mnaanza kusikia maumivu yote, lakini mkicheza hivyo ki slow motion na ile game vile ninawaambia, na ikiwa iko wet, hakuna mahali utasikia kitu kina uchungu, hakuna mahali utasikia nunu imekuwa dry. Na kila wakati mtakuwa mna enjoy ni kumwaga, kila wakati mna enjoy ni kumwaga, na mnatandikana kuni kwa raha, kwa utamu. Mazee, ukiwa unahisi hii video iko tamu, andika pale kwa comment. Ukiwa unahisi kuna mahali ambapo sijazungumzia, weka hapo kwa comment, ndio watu wengine waisomee hapo. Ikiwa kuna kitu ambayo unahisi ungependa nizungumzie, weka hapo kwa comment. Na kama kuna support ambayo unaweza ni show, ni watch hii video mpaka mwisho na kutazama hayo matangazo wakati zinapita pale. Alafu mwisho kuna maandishi pale, kuna jambo linakuwa liko pale mwisho, karibu na mwisho, inakuambia like, inakuambia, inasema thanks. If you tap on it itakuuliza ni how much unataka kunisupport nayo. Mazee, nipe support yako kama unaweza. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, finya notification bell, finya subscribe, na nitashukuru tu sana. Jairus Robert is my YouTube channel name.